Vipi, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kushonea wigi kama hili ambalo unaliona hapo kwa siku hii ya leo. Ni nywele nzuri ambayo itakupa muonekano mzuri kwa wale wadada, so sweet. Lakini I know watu wengi sana swala la kuweka way limekuwa likiwasumbua. Yeah, so ni jinsi gani ya kutengeneza nywele yako ikakupa muonekano mzuri kama ambavyo unaona upande wa mbele imekaa vizuri kabisa. Naweza nikabana nywele yangu nikaenda sehemu yoyote ile. Lakini kabla sijaenda moja kwa moja kuanza darasa letu hili la leo, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uendelee kufurahia mafundisho yetu. Mbali na hapo, Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman. Kwa wale ambao ndo the first time unaona video katika YouTube channel hii, basi nikwambie huwa tunaposti vitu vingi sana kuhusiana na urembo, kujali ngozi, yani it's all about urembo, lifestyle na vitu mbalimbali. Na nikuhakikishie kwamba umefanya chaguo sahihi sana kuwa katika YouTube channel hii na hautojutia. So let us go to the point. Twende tukaanze video yetu. Yeah. As you can see, nywele inakuwa nzuri. Style unaweza ukakata yani hata mwezi kwa wale ambao wanapenda kukaa na nywele muda mrefu. So let us go direct to the point. I love you guys. Yeah, kama ambavyo tumesema tutaenda kushonea weaving yetu kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza utaanza kwa kukata nywele kama hivi ambavyo unaona. Upande wa mbele hatutozisuka, tutagawa kati kwa kati. Tutaanza kusuka upande wa nyuma. Utasuka dawa ya mbu style ya kuzungusha. Ya, wakati tunaendelea kusuka nywele hii nikukumbushe kwamba hili ni darasa letu kwa leo kwa wanafunzi wetu, na anayenisuka hapa ni mwanafunzi, na bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba. Full course ni shilingi 300,000, utajifunza makeup, malemba pamoja na kusuka. Ya, kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 2926 50. Nizidi kukuhakikishia tu kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika, tumedhamiria kwa kukupatia ujuzi kwa vitendo zaidi. Yeah. Kwa tutaenda kusuka dawa ya mbu kama ambavyo nitakavyokuonyesha. Utasuka kuzungusha mistari tu ya njia tatu kawaida. Nywele itatokea style kama hii ambayo unaiona hapa. Yeah. Nywele yako itatokea hivi. Kwa baada hapo tutaenda kumalizia upande wa nyuma kabisa huko. Lakini pia nizidi kukusisitiza kwamba tunapokea wanafunzi. Tuna kozi mbalimbali katika description hapo chini tutaweka maelezo, ambapo tuna kozi za muda mfupi ambapo kuna kozi ya 50,000, kuna kozi ya 150,000 ambapo utajifunza makeup, malemba pamoja na kubana nywele kwa maharusi. Lakini pia 50,000 utajifunza makeup na lemba tu, na shilingi 300,000 utajifunza full course, yani makeup, malemba, kubana pamoja na kusuka. Yeah. Kwa baada ya kumalizia kusuka njia tatu za kawaida, kwa kweli nimeshaendelea kuwafundisha watu ni jinsi gani ya kusuka njia tatu. Kama video hujaona, unaweza ukatizama hapa ni jinsi gani tunasuka nywele ya njia tatu tu kawaida. Yeah. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusuka, baada ya hapo tutamalizia kusuka kabisa mistari yetu yote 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 mpaka huku upande wa nyuma. Lakini nazidi kukukumbusha kwamba wakati tunakata nywele, upande wa mbele tulikata kipande ambacho hatujakisuka na upande wa nyuma tukawa tumesuka. Kwa sababu katika kushonea weaving watu wengi sana tunatakuwa reception. Yani upande wa mbele nywele ikae vizuri. Mtu anapokuona mbele unaonekana vizuri, ata appreciate. Tofauti kwamba nywele yako ikiwa tu mbele haikai vizuri, yani sijajua hivyo. Na style hii ambayo tunasuka hapa, kwa wale ambao wanaweza kukaa na nywele muda mrefu, unaweza kukaa na nywele hata mwezi mzima, yani na isiwe na isiwashe, isifanye chochote. Yeah. Kwa tutazungusha nywele yetu kichwa kizima. Kwa baada ya kuzungusha tutaanza kushonea. Tutaanza kushonea kuanzia upande wa nyuma. Weaving utachagua tu wewe mwenyewe unayoitaka. Tutaanza kushonea upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Kwa utashonea nywele kisha unashonea juu ya nywele yako, sio kwenye ngozi jamani, sio kwa mchoma mtu. Yaani nywele unaishonea tu juu ya nywele yako Hivyo unapitisha tu juu juu sindano, usije ukamshona mtu. Kwa hiyo utashonea mpaka upande wa juu hapa ambapo nywele hizi tumezisuka. Hizo za mbele utaziacha kama zilivyo. Baada hapo nitakupatia maelekezo mengine. Kwa hiyo utashonea sehemu yote hii hapa ambapo unaona kuna nywele, na make sure nywele zako umeziosha vizuri. Kwa wale ambao mna mba, yani ili kukaa na nywele muda mrefu inatakiwa nywele yako wewe umeiosha vizuri kabisa, ili nywele yako isiwashe wala isikuchoshe, isiwe na joto sana. Yeah, upande wa mbele huku baada ya kushonea nywele hizi za upande wa mbele utazichana vizuri tu, kisha utazipaka jeli na kuzilazia, itakupa muonekano wako wa mwisho. Yeah. Kwa endelea kusuka suka suka. Na upande wa mbele unaona unavyoshonea, utakuangalia kwa makini. Unachoma sehemu ya juu kabisa ya nywele yako. Baada hapo unachoma na upande wa nywele yako. Yes. Lakini pia kwa wale watahitaji kujifunza, unaweza kutupigia simu kupitia 0657292650, kisha tukaenda sawa kabisa. Yeah, kwa hiyo kama nilivyokuambia utashonea upande wote huu wa nyuma. Zoezi hilo litakuwa limeshakamilika baada ya kushonea upande wa nyuma, na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho huu hapa. Yeah, nywele zitakuwa zimeshajaa kote. Upande mbele kama nilivyokuambia utapaka gel kisha utailaza nywele yako na utakuwa na muonekano mzuri zaidi. Yeah, hope umeenjoy the video na tukutane katika video ambayo inayofuata. Nikwambie tu usikose wala usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana sana sana. Farida Othman.